Nilivyopita kwenye sekta binafsi, kuna masuala ambayo yanawatatiza kwa watumishi wa umma na watumishi binafsi. Na mimi nataka niwaambie, mbunge ni sauti ya watu. Ukiwa mkuu wa mkoa, wewe ni serikali, kuna mambo huwezi kuyasema, kazi yako ni kuyatekeleza. Ukiwa mbunge unatakiwa uyaseme, kwa sababu wewe umechaguliwa na watu na wewe ni sauti ya watu. Moja ya changamoto ambazo nawaahidi nitaenda kuzisema, ya kwanza ni mishahara ya watumishi wa umma na watumishi wa sekta binafsi. Rais Magufuli kwa miaka yake mitano ya kwanza alikuta hali yetu ya uchumi iko chini, akachapa kazi, akaimarisha uchumi. Tumetoka uchumi wa chini, leo tumeingia uchumi wa kati, si ndio? Nataka niwaambie, nikiwa mbunge nitakwenda kujenga hoja bungeni, Rais Magufuli apandishe mshahara miaka yake mitano ya mwisho. Wangapi mko tayari tukajenge hoja hiyo? Na apandishe mishahara kwa sekta binafsi na apandishe mishahara kwa sekta ya umma, si ndio? Ili uchumi wakati ule uendane na stahili na haki za watumishi. Wangapi mko tayari tukajenge hoja? Lakini nafahamu pia ziko baadhi ya sheria zinawakwaza hasa watumishi wa sekta binafsi. Leo hii wapo baadhi ya watu wanafanya kazi kwenye sekta binafsi lakini hawana mikataba. Wako baadhi ya watumishi wanafanya kazi kwenye sekta binafsi, mkataba ukiisha, ukienda kudai fedha yako ya NSSF unaambiwa subiri kwanza mpaka ufike miaka 55. Wewe una mkataba na Mungu wewe? Nataka niwaambie, nikiwa mbunge nitaenda kujenga hoja. Ukifanya kazi mahali fulani kwa mkataba, mkataba wako ukiisha, kama kazi nyingine hakuna, upewe chako mapema. Kama utafungua duka la M-Pesa, utafanya biashara gani, hiyo ni shauri yako. Wangapi mko tayari tukajenge hoja hiyo? Na nataka niwaambie, nitakapochaguliwa tu kuwa mbunge, mara baada ya kuapishwa, nitafanya ziara kwenye makampuni yote na sekta zote binafsi, nikiwa na watu wa NSSF, nikiwa na watu wa idara ya kazi, kwenda kuhakikisha kila mfanyakazi ana mkataba, lakini kama una changamoto yako ya NSSF inatatuliwa, na kama iko juu ya sheria nitakwenda bungeni kujenga hoja kwa niaba yenu, kwa sababu mbunge ni sauti ya watu. CCM oye! Magufuli oye! Wangapi nasema Magufuli tano tena? Lakini nataka niwaambie wananchi wa mkoa wa Arusha, wako wazazi wengi mmesomesha watoto, lakini leo hawana ajira. Hawana ajira kwa sababu viwanda vyetu vimekufa. Tuna kiwanda kama cha General Tyre, kuna kiwanda kama cha madawa. Vyote viwanda hivyo vingekuwa vinafanya kazi, vingechukua idadi kubwa sana ya watu wangeenda kuajiriwa kule. Maana nchi hii haiwezekani kila mtu akawa machinga. Nataka niwaambie, nikiwa mbunge, mambo hayo mkuu wa mkoa hawezi kufanya, kwa sababu hayo inabidi yatengewe bajeti, yaende bungeni, yakajengwe hoja. Mkuu wa mkoa aingie bungeni. Nikiwa mbunge nitaenda kujenga hoja ili serikali itenge fedha, tufufue viwanda hivi, vijana wenzangu na Watanzania wa Arusha mpate ajira. Wangapi mko tayari tukajenge hoja hii? Mwambie jirani yako, Gambo hatukani, anasema mambo hapa, mambo ambayo yakifanikiwa yatatupunguzia makali ya maisha. Lakini nataka niwaambie madiwani hawa nimewaleta hapa mbele kwa makusudi, na hapa leo nawalisha kiapo, kwa sababu moja ya matatizo mnayoyapata nyinyi wananchi yameletwa na madiwani wa jiji hili. Uchaguzi wa mwaka 2015 CCM walipata diwani mmoja, Chadema madiwani 24. Matokeo ya madiwani hao, cha kwanza wakaleta watu wa mazingira wanawapiga faini 50,000 50,000, mnateseka kwa si kweli? Wangapi mnateseka na faini za watu wa mazingira? Nataka niwaambie, kwa sababu hayo mambo yametungwa na madiwani, na ukiwa mbunge unakwenda kuwa diwani pamoja na madiwani hawa. Nataka niwaambie, mkituchagua, kazi ya kwanza naenda kuondoa ujinga huo wa mazingira kwenye jiji letu la Arusha. Wako kina mama yatima, wako kina mama na mzigo mkubwa sana kwenye familia. Nataka niwaambie, nikiwa mbunge nitawatafutia mwanasheria maalum kwa ajili ya kuwashauri kina mama kwenye changamoto zao. Najua mnateseka sana na hamna uwezo wakati mwingine wa kupata watu wa kuwashauri masuala ya kisheria, na ndio maana mnaonewa sana na yanyanyika sana, na hata wakati mwingine kwenye masuala ya mirathi kina mama mlikuwa mnakunjwa sana haki zenu. Mimi naomba mniamini, najua thamani ya mama.
Nitakwenda kuhangaika na changamoto zenu mpaka heshima ya mwanamke irudi kwenye jiji hili.